Shalom mwana wa Mungu. Natumaini unaendelea salama katika neema ya Bwana Yesu Kristo. Leo nina jambo jema sana natamani kushirikisha, kwa sababu nimefahamu kwamba tunateseka sana Wakristo, na wale wanaotutazama nje pia wanateseka sana kutuelewa, kwa sababu sisi wenyewe kuna vitu hatuvielewi. Na kile cha msingi kuliko vitu vyote ambacho tulitakiwa tuwe nuru kwa ulimwengu, kuwaeleza kwa habari, nacho hatukielewi. Na hilo jambo la msingi hasa ni Mungu ni nani? Na kwa nini Mungu anaonekana katika taswira tatu? Na kwa nini Mungu anasema nina mwana duniani? Anamuita Yesu Kristo mwanaye. Wengine wakaja na tadharia zao, mitazamo yao. Hasa kilichozaliwa katika hayo ni sasa hizi kuna mkanganyiko tu na upotevu wa uongo. Yule kasema hichi, huyu kasema kile, upotovu mtu. Hasa leo nataka nikusaidie sana uelewe. Na mimi ni nabii kwa mataifa. Wewe ni Muislamu, wewe ni mpagani, wewe ni mwanasayansi, wewe uko katika asili, dini za asili, wewe ni Mkristo, wewe ni dhehebu lolote lile. Nimekuja kama nabii mbele yako nikusaidie ufahamu, uelewe. Mungu anasema katika maandiko yake Mwanzo 1:27 na ile 26, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Anaongeza pale kwa sura yetu. Neno sura yetu kwa Kiingereza ni likeness, at our likeness. Usichanganye hii, kwa mfano wetu na kwa sura yetu, anaongeza kwa likeness. Mwanadamu ndio definition rahisi ya wewe kumuelewa Mungu. Mwanadamu wewe ukoje? Mwanadamu umeumbwa katika nafasi tatu. Sijasema nafsi, nimesema nafasi. Usichanganye hivyo vitu. Uko katika nafasi tatu. Mwanadamu wewe ni fikra zako, nafsi iliyo hai, nafsi iliyo hai, a living soul, fikra, fikira. Mwanadamu wewe ni roho, a spirit. Wewe ni roho. Alafu mwanadamu wewe ni mwili, huu mwili wa nje. Ndio maana una uwezo wa kufanya vitu na kushika vitu na kuvihisi kwa hisia, sehemu zako tano za hisia. Kisha una uwezo wa kunyamaza na bado ukaongea ndani, roho yako ikabaki ikiongea. Una uwezo wa kuota ndoto, ukaingia kwenye ulimwengu wa roho, ukaona vitu tofauti. Lakini pia una uwezo wa kukaa na kalamu na karatasi na kupangilia mambo kwa fikra. Nataka kufungua biashara, una uwezo wa kuanza kuimagine. Imagination sio ulimwengu wa roho. Imagination ni ulimwengu wa nafsi. Ni vitu visivyokuwapo, havipo kokote. Ni wewe unaingia kwenye ulimwengu wa nafsi kuviplan, kuvifikiria. Nitalipa kodi ya kiasi hichi, ile frame iliyokaa kushoto pale ndo nitaweka, watu watakuwa wanakuja kwa hivi, wataingia kwa huku, watatoka kwa huku, kwa kadri Roho anavyokusaidia Mtakatifu. Hiyo ndio mwanadamu alivyo. Sasa huu mfumo wa mwanadamu aliutoa wapi? Ni likeness ya Mungu, jinsi Mungu alivyo. Sasa hapo ndo tunapata definition ya kwanza ya Mungu. Mungu ana nafsi, fikra zake zinazoitwa nafsi hai, fikra zake. Mungu ana roho yake. Alafu Mungu ana asili ya utukufu wake ambao ndio mwili wake. Na Mungu katika hiyo nafsi, fikra ambazo ndio zinathibitika na kudhihirika kwa jinsi anavyoongea, fikra zake ndio Kristo Yesu. Fikra za Mungu, fikira za Mungu zinazothibitika kwa neno la Mungu anapolitamka kwamba ndio fikra zake, ndio Yesu Kristo. Roho wa Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Alafu utukufu wa Mungu ambao ndio mwili wa Mungu ndiye Mungu Baba. Sasa haya maneno na haya majina ya mwana wa Mungu na Mungu Baba tuliyatoa wapi? Yalizaliwa wapi? Ili upate kuelewa hapo katika huo msingi, na Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna wanaodhani Yesu Kristo kuja duniani na kuzaliwa Pale ndo kulimsababisha akawa mwana wa Mungu na mzaliwa wa kwanza. Lakini it's not true. Wakati dunia inaumbwa, mwanzo wa dunia ndipo palipompa nafasi Mungu, mwili wa Mungu, utukufu wa Mungu kuitwa Mungu Baba. Kwa sababu alipoumba viumbe vyote, alipoumba mambo yote, alipoumba uhalisia wa vitu vyote. Wakolosai 1 mstari wa 15 anasema yeye Kristo ambaye ndiye neno, ndiyo fikira za Mungu, alifanyika kuwa mzaliwa wa kwanza wa mambo yote. Yaani lile neno liliruhusu lenyewe ndio lilizaa mambo yote, ambaye ni Yesu Kristo. Na kwa sababu lilizaa mambo yote, likasababisha lile neno ndio liwe alfa, mwanzo wa mambo yote. Na kuwa mwanzo wa mambo yote ndio kuwa mzaliwa wa kwanza wa vitu vyote. Mwanzo wakati dunia inaanza. Ndio maana kitabu cha Yohana kinatueleza mlango wa kwanza mstari wa kwanza, neno, hapo mwanzo palikuwa kuna neno. Hiyo ndio sehemu inayomfanya Yesu Kristo aliye fikra, nafsi za Mungu kuwa mzaliwa wa kwanza. Na katika ile hali ya kwamba utimilifu wote ulitoka kwake na ukamilifu wote umeshikamanishwa kwake katika neno, fikra za Mungu Baba, unamsababisha anakuwa yeye ndiyo chanzo, alfa, mwanzo. Lakini pia unampa nafasi kwamba Baba yetu aliye mbinguni, ubaba wote unaanza kuitwa kwake yeye. Pale ndio cheo cha ubaba kilikaa, kwamba sasa yeye ndiye mzazi, mlezi, msimamizi wa hivi vyote vilivyoanza na neno lake. Ndio cheo cha baba kilikuja pale. Sio Mariamu kumzaa Yesu, sio Yusufu kumlea Yesu, haikuja hapo. Na Roho Mtakatifu akusaidie sana na ulielewe hili. Hapo ndipo msingi ulipotoka. Sasa ukishapata uelewa kama huo na msingi kama huo, hasa ukimuelewa Kristo. Nimekuambia pale Wakolosai 1:15 inasema ndiye mfano Yesu Kristo ndiye mfano wa Mungu katika mwili, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Lazima uelewe context iliyoko hapo. Ni mwanzo, sio wakati wa kuzaliwa na Mariamu. Ndio Yesu Kristo alikuwa mwanzo, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mfano, fikra, mawazo ya Mungu, alivyofikiri, alivyoona yafaa, akaongea. Lile neno la kwanza lililokuwa alfa ndio lilizaa yote mengine, viumbe vyote. Soma pale mstari wa 16 na wa 17, vya kisultani, vya kawaida, vikubwa sana, vidogo sana, vyote vilivyoumbwa viliumbwa kwa lile neno. Akawa alfa, neno la kwanza la Mungu. Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa hivi vitu vyote, kwamba yeye ndio alitoka wa kwanza kwa Mungu, kisha vikafata vingine vikatoka kwa Mungu. Hiyo ndio inafanya nafsi ambaye ndiyo fikra ya Mungu, ambaye ndiye Yesu Kristo, kuwa mzaliwa wa kwanza na kumfanya Mungu Baba kuwa mzazi, mlezi, ambaye ubaba wote ulianza na yeye. Haukuanza na mwanadamu kisha ukamrudia, ulianza na yeye kama mlezi, baba wa viumbe vyote hivi, ambaye ni huu utukufu wa Mungu, huu utukufu wa Mungu, mwili wa Mungu huu, na msingi wake upate kuelewa, mwana wa Mungu. Nenda pale Yohana, na kama taifa, na kama mataifa, na kama mtu ambaye unatamani kuelewa huyu Mungu unayemtukuza kila siku, unasema Mungu na kuomba, Mungu na kusii. Ni mganga unasema Mungu anisaidie. Ni mpagani unasema Mungu anisaidie. Ni Muislamu unasema Mungu anisaidie. Ni Mkristo unasema Mungu anisaidie. Huyo Mungu unamjua? Kabla hatujakueleza habari za Kristo Yesu, huyo Mungu unamjua? Neema ya Mungu ikusaidie. Neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 pale mstari wa 8, wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho. Baba, Neno na Roho. Hawa ndio Mungu mwenyewe. Fikra, mwili wa Mungu, utukufu wa Mungu ndio Baba.
Neno la Mungu ndio fikra zake. Roho ya Mungu ndio Roho Mtakatifu. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, wanaoratibu hapa duniani kwa reference ya Mungu juu mbinguni. Hapa duniani iko roho, iko maji, iko damu. Hawa ndio watatu, ni watatu washuhudiao duniani: roho, maji na damu. Ambaye roho ni Mungu, ule utukufu wa Mungu umekaa juu hapa duniani kama roho. Ndio maana anayaona yote, anayajua yote. Kisha maji ni uwepo wa Roho Mtakatifu hapa duniani. Kisha damu ni uwepo wa neno hapa duniani, nafsi ya Mungu. Na hawa watatu wanashuhudia kitu kimoja. Sasa hii ndio siri. Natamani nikuwekee hapo, uende na hii, ukae nayo hii, na Roho Mtakatifu akusaidie sana. Hawa watatu wote hapa duniani wanashuhudia ya kwamba ushuhuda wa Mungu wakiupokea na ushuhuda wa mwanadamu wakiupokea, ushuhuda wa Mungu ndio mkuu. Kwa hiyo wewe unavyoamini, pendelea dini yako, pendelea mfumo wako wa kuamini, si jambo. Wanashuhudiana na wanashuhudia kuwa watakapopokea ushuhuda wa Mungu na ushuhuda wa mwanadamu, ushuhuda wa Mungu ndio mkuu. Na huo ushuhuda ni nini? Ya kuwa Mungu amelishuhudia, ameishuhudia nafsi yake duniani. Alihakikisha nafsi yake imefanya vitendo ambavyo mwanadamu wala kiumbe wala chochote kilicho duniani hakiwezi kufanya, ili ijulikane kwamba ni nafsi yake imekuja duniani. Lile neno lake limepata mwili likaishi hapa duniani, nafsi yake. Roho Mtakatifu akusaidie. Muelewe Mungu, mpende Mungu, lakini mheshimu na mhofu Mungu. Mche Mungu kupita vitu vyote. Kuna kumwamini Mungu na kuna kumtii Mungu. Obey God. Not only have faith in God, obey God. Na Kristo Yesu akusaidie. I'm Prophet Larry, nipo kukusaidia. Nabii kwa taifa la Tanzania. Nina furaha katika Bwana. Nakupenda, nakupenda sana. Be blessed. Be blessed beyond measure.